Yuboxtv.
TCAA, Tanzania Civil Aviation Authority. Kwa kweli pongezi, pongezi zinamiminika. Mmetimiza miaka 20 na kweli mmeendelea kuwa bora. Tunawapongeza sana, asante sana.
Ndugu washiriki, naomba nitumie fursa hii kutambua jitihada zinazofanywa na Chama cha Waajiri Tanzania katika kuinua ustawi wa waajiri hapa nchini kwa kuendelea kuwa kiungo kati ya waajiri na serikali kwenye shughuli na masuala mbalimbali. Nitazungumza masuala machache. Kwanza, kama nilivyotangulia kusema, ATE imekuwa ni kiungo kati ya serikali na waajiri katika kushughulikia masuala muhimu yanayohusu waajiri. Mchango mkubwa wa ATE umesaidia katika kuhakikisha kero na changamoto za waajiri zinapatiwa suluhu kupitia majadiliano na maridhiano. Kama alivyosema mtu wa TUCTA, tunapenda zaidi suluhu ipatikane kwa majadiliano na maridhiano. Tunaye jaji wa mahakama ya kazi, lakini kwa kweli huko tunataka tu watu waende, yaani baada ya kuwa tumejitahidi sana, kwa sababu njia ya majadiliano na maridhiano ndiyo njia nzuri za kupata suluhu. Kwa hiyo baadhi ya hoja hizo ni zile zinazohusu kama daraja kati ya serikali na waajiri. ATE imekuwa ikiwasilisha hoja mbalimbali serikalini, na baadhi ya hoja ni zile zinazohusu masuala ya kodi, tozo na uimarishaji miundombinu, na nyote ni mashuhuda wa jinsi ambavyo serikali ni sikivu na dhamira ya dhati ya serikali ya kusikiliza hoja mbalimbali kwa waajiri na kupatia ufumbuzi.
Tuzo ya Mwajiri Bora wa Mwaka imeendelea kuwa tukio muhimu sana kwa waajiri nchini, na kwa miaka kadhaa sasa tuzo hizi zimehamasisha makampuni kuweka juhudi katika masuala ya usimamizi wa rasilimali watu kwa kufuata sheria, kuweka sera, kanuni na mazingira bora ili kuongeza tija na ushindani. Mchakato wa kuwapata washindi wa tuzo hizi umekuwa ukiendeshwa na kusimamiwa na mshauri mwelekezi kama ambavyo nilimtambulisha hapo awali. Mchakato wa tuzo bora ya mwajiri bora wa mwaka kwa mwaka 2023 ulianza na kikao cha mrejesho, kwani kuna ambao walishiriki mwaka jana, ambapo mshauri mwelekezi aliweza kueleza jinsi gani walioshinda walishinda na ambao hawakufanikiwa ili waweze kushinda mwaka huu. Na baadaye mwezi wa 5 mwaka huu tulizinduzi wa tuzo na mchakato huo ulianza rasmi, ambapo leo ni kilele ambapo makampuni zaidi ya 1500 walionyesha nia ya kushiriki mchakato, na mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023, tarehe ya mwisho ya kuwasilisha dodoso, makampuni 93 walifanikiwa kuwasilisha madodoso yao kulingana na matakwa ya ushiriki wa tuzo, ambapo kwa mujibu wa taratibu kampuni shiriki inatakiwa kuwasilisha madodoso mawili, dodoso moja hujazwa na management na lingine hujazwa na waajiriwa au wawakilishi wa chama cha wafanyakazi. Baada ya makampuni kuwasilisha dodoso, Mheshimiwa Waziri, ndipo mshauri mwelekezi aliweza kufanya tathmini ya kile kilichojazwa kwenye dodoso na uhalisia uliopo katika makampuni haya kwa kuwatembelea na kufanya vikao kadha wa kadha. Mheshimiwa Waziri, kwa mwaka huu tuzo hii ina vipengele 14.
Sisi Mamlaka ya Usafiri wa Anga tulishiriki, na kama mlivyosikia jumla ya taasisi karibu 1000 zilishiriki katika kinyang'anyiro hichi, lakini baadaye ni 91 tu ndo zilipitishwa kuingia kwenye ile hatua ya kwenda kukaguliwa na kupekuliwa zaidi, kuona kwamba kama vile walivyojaza kwenye yale madodoso yako sawa. Lakini baadaye ni taasisi 14 tu ndo zilipenya kwenye hatua za mwisho, lakini baadaye kupatikana washindi. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Usafiri wa Anga, yani TCAA, tunayo furaha kubwa kuibuka miongoni mwa washindi katika taasisi za umma, na tuzo hii tuliyoipata itakuwa chachu kwetu sisi katika kuhakikisha kwamba tunaboresha mifumo yetu na kuhakikisha kwamba mwakani tunaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni furaha kwetu sisi wana TCAA, mshindi wa pili, samahani, kushika nafasi ya pili katika upande wa taasisi za umma, na tuna imani kabisa kwamba mwakani tunaweza tukawa mshindi wa kwanza tukaibuka kidedea.
Yuboxtv.
Yuboxtv.
We empower the future.